Okay, ninaamini kabisa uko safi na hapo ulipo umeamka ukiwa na nguvu na unaendelea mipango yako ya kupigania ndoto zako. Na mimi kama moja kati ya wadau wahamasishaji, watu ambao nipo miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiendelea kukutia moyo kwamba inawezekana kuziishi ndoto zako. Inawezekana na wewe siku moja ukaishi maisha ya kile kitu ambacho umekuwa ukitamani kiweze kutokea. Sasa basi, naitwa Ahazi Ngessy, ninawasaidia watu wenye ndoto kuweza kutimiza ndoto zao kwa kuwaonesha fursa, lakini pia kwa kuwashika mkono ili wakati wa mchakato wa kuzipigania hizo ndoto ziweze kutimia. Sasa leo hii ninataka nikuletee somo muhimu sana, nataka nikuletee somo la msingi sana ambalo somo hili nataka tuzungumze, tujadili kuhusiana na ndoto. Lakini nimekipa kichwa cha somo langu kinaitwa nguvu ya ndoto. Nguvu ya ndoto. Kwa miaka mingi sana nimekuwa nikifanya kazi na watu, nimekuwa nikishauri watu, nimekuwa nikisimamia watu, lakini pia nimekuwa nikitia moyo watu waamini inawezekana. Na ninaamini kabisa hatukisoma katika vitabu vya Mungu vinataka sisi kwanza tujiamini. Sisi tuamini inawezekana. Sasa maana yake ni kwamba kama wewe usipoamini inawezekana, hata akija nani akakuaminisha kwamba inawezekana, hautakaa uamini, hamna kitu kitatokea. Kwa maana yake ni kwamba safari ya mafanikio inaanza na wewe mwenyewe. Mimi ninakumbuka mwaka 2015 wakati nimetoka kwetu huko, nimetoka huko kusini Iringa, nikiwa na ndoto ya kwenda kaskazini, nikapiganie ndoto zangu. Sikuwa na mtu ambaye namfahamu kaskazini, sikuwa na ndugu ambaye amewahi kuishi kaskazini ambaye nilimfahamu, huenda wapo lakini huenda sikuwa nimejua. Lakini nilikuwa naamini tu kwamba siku moja nitakuwa kaskazini. Na hapa ninapotengeneza video hii, ninapokufundisha, nipo Arusha, nikiwa ni mtu ambaye ana furaha kubwa sana, ni huku nikiendelea na harakati zangu za kupigania ndoto zangu. Lakini haikutokea tu, kuna mchakato hapo katikati ulipita mpaka leo niko hapa, na huu ni mwaka wangu wa 8 nikiendelea kupigania ndoto zangu kupitia eneo hili la kaskazini. Na nimekutana na watu wengi sana, wamenivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hiyo tu ilitokana kwa sababu hata mimi mwenyewe nilitamani niweze, nilikuwa na ndoto niweze kufika hapa ambapo leo nimefika. Nishafanya project nyingi sana na nyingi zinaendelea vizuri, na nimekuwa nikukuinspire labda kupitia channel tofauti tofauti ambazo umekuwa ukinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuwa nikikuonesha mawazo tofauti tofauti ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kukutia moyo na kukuhamasisha na wewe unao uwezo wa kufanya kitu. Sasa basi, turudi kwenye somo letu. Leo nataka tujadili kitu cha msingi sana. Nimesema nguvu ya ndoto. Tutaitafsiri ndoto maana yake nini? Ndoto ziko za tafsiri nyingi, lakini mi ndoto ninayotaka tuweze kuitafsiri kwa pamoja hapa ni ndoto ya kukuhamasisha kwenye mafanikio. Tunaposema ndoto tunamaanisha nini? Tunasema ndoto ni picha ya kitu, picha ya hali, picha ya mchango, picha ya aina ya mtu. Sasa tafsiri hizo zote sema hivi, ni picha ya hivyo vyote ambavyo nimekutajia unayotaka iweze kutokea, lakini bado haijatokea. Bado haijatokea, lakini unatamani siku moja iweze kutokea. Kwa mfano, umechoka maisha ulionayo, kwa unatamani aina fulani ya maisha siku moja iweze kutokea. Lakini kwa sababu yale maisha bado hayajatokea, basi hiyo tutaiita ni ndoto. Naamini umenielewa. Okay, kuna aina ya mtu unayetaka kuwa, lakini bado hujawa yule mtu. Sasa kwa sababu bado hujawa yule mtu, hiyo tunaita ni ndoto. Okay, kuna aina fulani ya mchango kwenye maisha unataka kuchangia. Kwa mfano, umegundua katika jamii unaotokea hakuna jambo fulani na linakuumiza, haupati usingizi kwa sababu lile jambo haliko sawa. Sasa kuna siku unatamani lile jambo liweze kutokea. Hiyo ni ndoto. Lakini pia katika ukoo wenu, katika familia, umekuwa ukitamani na wewe heshima itokee, lakini mpaka leo hakuna heshima kwenye familia. Maanake hiyo ni ndoto, bado haijatokea, lakini unatamani siku moja iweze kutokea. Sasa swali linakuja, kuna umuhimu gani wa kuwa na ndoto katika maisha? Labda kabla sijaenda kwenye umuhimu gani wa kuwa na ndoto katika maisha, kuna kitu pia nataka niweze kukupa tafsiri kinaitwa vision au kinaitwa maono, kwa sababu tukisema ndoto tunasema dream kwa lugha nyingine. Sasa maono ni tofauti kidogo na ndoto. Maono ni hali fulani unaotaka iweze kutokea katika jamii, lakini bado haijatokea. Kwa mfano, umechukia umaskini. Umaskini sio kitu, umaskini ni mfumo.
Naomba nirudie, watu wengi wanakosea. Unaweza kuwa na ndoto ya kuwa na gari, lakini usiwe na ndoto ya kutokomeza umaskini. Okay, unaweza kuwa na ndoto ya kuwa na gari. Gari ni kitu, lakini umaskini ni mfumo. Kwa mfano, mtu anapokuja leo na mkakati wa kuikomboa jamii, huyu sio ndoto, huyu ni maono. Na daima maono hayaishi. Utapambana wewe, atakuja mwingine atapambana nayo, na mwisho wa siku kwa pamoja tunapoendelea na kizazi na kizazi ndio tunaharibu ule mfumo. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, umeishi katika jamii ambayo wanaamini katika kuajiriwa. Sasa baba alikuwa labda mwalimu. Okay, babu alikuwa daktari, baba akaja kuwa mwalimu, lakini wewe leo umekuja kuwa engineer, lakini mfumo wenu wote ni wa kuajiriwa. Sasa inapotokea mtu mmoja anataka a break huo mfumo, ina maana yeye lazima aje na mikakati ya kujiajiri. Sasa kwa sababu ni mfumo ambao umekuwa endelevu kwa miaka mingi, sio kitu kitaenda kwa haraka. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikosea. Wamekuwa wakikosea kwa sababu gani? Wamekuwa wakikosea kwa sababu wamekuwa wakifikiri kitatokea kirahisi. Mtu leo ameishi kwenye familia ya watu waliokuwa wameajiriwa kwa muda mrefu, lakini yeye anataka kuingia kujiajiri. Maana yake kinachotokea cha kwanza kabisa, lazima aingie kwenye mchakato wa kubadilisha mfumo. Mchakato wa kubadilisha mfumo utaanza kwake mwenyewe. Cha kwanza, abadilishe akili yake, jinsi ya kuwaza, jinsi ya kufikiri, jinsi ya mitazamo, kwa sababu mtazamo wa mtu wa kuajiriwa ni mtazamo tofauti kabisa na mtazamo wa mtu wa kujiajiri. Kwa ina maana wakati akipambana kujiajiri, lazima atakuwa anakutana na changamoto zinazotaka kumrudisha nyuma, kwa sababu kuna mfumo aliojengewa kwa miaka mingi wa kumwaminisha kwamba kuajiriwa labda ndio maisha. Sasa basi, unapotaka kuweza vitu vitokee, lazima useti vision au maono. Ninakumbuka mimi wakati nimetoka huko kwetu kusini, nataka kuja kaskazini, moja kati ya falsafa ambayo niliamini kwamba mimi ninao uwezo wa kupata kujiajiri. Lakini sasa kwenye akili yangu, kwenye mchakato, kwenye utamaduni, tumekuzwa katika eneo la kuajiriwa. Babangu mimi ni mwalimu ameajiriwa, lakini pia na ndugu na jamaa na marafiki wengi sana katika ukoo wetu wameajiriwa. Wafanyabiashara wapo, lakini sio wengi sana. Na ikilinganisha kwamba nimetoka katika utamaduni wa kuajiriwa, ina maana cha kwanza nilitakiwa kuseti mchakato wa kubadilisha mfumo kwenye akili yangu. Kwa nikatoa miezi 40, ambao miezi 40 nilikuwa nafanya vitu vinne kila siku, kama sio vitu vitano. Cha kwanza nilichagua, nilikuwa nasoma kila siku. Kila siku nilikuwa nasoma. Lakini kitu cha pili nilikuwa ninaandika, ninasoma kile ambacho ninasoma, lakini cha pili nina tafakari. Nikaa natafakari kila siku. Lakini kitu cha tatu nikaa naandika, naandika, naandika. Kitu cha nne nikaa nafundisha watu wengine juu ya namna gani ya kuweza kujitegemea. Na kitu cha tano nilikuwa nafanya utathmini, evaluation, ndani ya miezi 40. Nikaa nimejenga akili yangu ikawa sasa ina mtazamo wa kujiajiri. Kwa maana ya kwamba nina uwezo wa kuchukua hatua mbalimbali katika jamii, hatua mbalimbali katika mawazo, na leo nimeanzisha mawazo mengi sana ya kuhusu ujasiriamali na mengine mengi umekuwa ukiona kupitia channel zangu ambazo nimekuwa nikizifundisha. Maanangu ni nini? Maanangu ni kwamba haitakuchukua kitu kwa haraka kuweza kutokea, kwa sababu kabla ya matokeo kuna kitu kinaitwa mchakato, the process. Sasa hii process ndio inafanya watu wengi wakakata tamaa. Hapa ndio tuna makundi ya watu wengi wanaokata tamaa. Kwa sababu gani? Wanashindwa kuelewa kwamba wao ni matokeo ya mchakato wa maisha yao. Kama ulikuwa kwenye familia ya watu ambao wanaamini katika kujiajiri, lazima kuna vi-element vya kujiajiri. Kama ulikuwa kwenye mchakato wa watu ambao wanaamini katika kuajiriwa, utakuwa na vichembechembe vya kuajiriwa, ambako mwisho wa siku ni kwamba usipovigundua utajikuta unateseka, unafanya kazi unaacha, unafanya kazi nyingine unaacha. Kwa sababu gani? Zile element hazijatokea. Kwa hiyo lazima ulipe gharama ya muda ili kujenga mkakati mpya, kujenga mfumo mpya, ili na wewe siku moja uweze kuziishi zile ndoto ambazo umekuwa ukizitamani. Ninaamini kabisa kupitia video hii unaendelea kufaidika na somo langu linasema nguvu ya ndoto. Na bado sijaanza somo, bado tunajaribu kuku-highlight kuelewa ninaposema ndoto maana yake nini. Kwa ninachotaka uelewe hapa katika somo langu hili ni kwamba kuna ndoto lakini pia kuna maono. Yule anayetamani kuwa na gari, anatamani siku moja awe tajiri, anatamani kuwa kile kitu cha mwisho tunaita ndoto. Lakini mchakato wa kuweza kuzitimiza ndoto zako, hiyo inaitwa process au mchakato kama ambavyo ni mchakato. Lakini tunapozungumzia kuhusiana na maono, basi una change hali, lakini tunapozungumzia kuhusu ndoto, Wewe unataka kuchange labda kitu fulani kiweze kutokea. Nafikiri kwa siku ya leo naweza nikafikia hapo, na kipindi kijacho basi nitaanza kukuelezea mchakato wa kutaka kutimiza ndoto zako. Ninaamini kupitia video hii utakuwa umefaidika. Ninaamini kupitia video hii kuna kitu ambacho umeweza kukipata. Labda niachie comment katika channel hii ambayo utakuwa unafuatilia video hii, na niachie pia mawazo mbalimbali. Ungetamani somo la aina gani lifate labda baada ya muda fulani. Na yote na yote tunaamini kama tutaweza kushirikiana, basi tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa vikaweza vikatokea. Mimi napatikana kwa nambari ya 0766387914. Ikiwa unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji, una ndoto zako lakini huzielewielewi zinaenda vipi, basi nipigie simu, tutaweza kujadili kwa kina zaidi. Lakini usiache kusubscribe channel yetu hiyo ambayo unapata video hii, itakusaidia kuendelea kuwa miongoni mwa watu watakaoendelea kupata masomo yetu wakati mwingine tutakapoweka. Tuna vitabu mbalimbali vinavyoweza kukusaidia, lakini pia ukiona tunaweza tukawa msaada kwenye mchakato wa kutimiza ndoto zako, usisite kutushirikisha. Naitwa Ahazi Ngessy. Karibu sana.